Kesho ya Rais Uhuru Kenyatta. Kwingineko ni mikosi ama ajali za kawaida? Ndio maswali ambayo yanaulizwa na majirani wa mzazi mmoja eneo la Mlolongo, kaunti ya Machakos, baada ya kuwapoteza wanawe wawili wadogo katika njia ya kutatanisha. Jamaa huyo ambaye pia mwanawe alisalia anaishi na majeraha ya kichwa ameachwa na mke wake baada ya mikosi hiyo kuwakumba. Mwanahabari Agnes Penda anaarifu zaidi.
Anderson Vidali akiwa katika shughuli zake za kawaida ambazo ni kumtembeza mwanawe wa umri wa miaka 7 Austin Amoi kutoka sehemu moja eneo la Mlolongo hadi nyingine, akimtafutia msaada wa fedha ili apate matibabu hasa ya kufunika shimo lililoko kwenye fuvu lake. Austin Amoi aligongwa na pikipiki na kichwa chake kupasuka alipokuwa nyumbani kwao kaunti ya Vihiga. Alilazwa katika hospitali kuu ya Kenyatta kwa zaidi ya mwaka mmoja, lakini hali yake inahitaji matibabu zaidi.
Hiyo brain ilito, wakati alizunguka huko nyumbani before afike Kenyatta, ilikuwa imeoza ikakatwa ikatoka nje. Sasa kuna shimo kwa hii kichwa, inafaa afanyiwe operation izibwe.
Kesi yake inaonekana kuwa ngumu, lakini ugumu zaidi ni hali iliyomkumba kabla ya Austin kupata ajali hiyo. Anderson aliwapoteza watoto wengine wawili katika hali ya kukanganya. Mmoja wanawe wadogo alifariki kwenye moto ulioteketeza nyumba yao na muda mfupi baadaye mwingine naye akafariki.
2010 nyumba yangu ikaungua na kila kitu. 2011 wakiwa ndani, huyo mdogo akakuwa affected na smoke akapass. From the 2012 tena tukakuwa blessed na mwingine, wote walikuwa vijana. Hadi 2013 akitambaa akichomeka, akachomeka na uji pia, nikamtreat kashindikana, akapass. Sasa huyu ndio nilikuwa nimebaki na yeye, tarajio yangu ilikuwa kwake, na akapata just worse road accident.
Kutokana na kile kilichoonekana kwa mikosi iliyomwandama Austin, mamake alikosa kusubiri na kuamua kutoroka. Kwa sasa Vidali ambaye amelazimika kuhamia Nairobi ili kusaka matibabu ya mwanawe ana matumaini kuwa iwapo atapata hela hizo, basi mwanawe aliyesalia ataishi maisha kawaida na pengine kuiondoa mikosi anayosema imemwandama. Agnes Penda, KTN.